Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema maisha bila maarifa ni mateso. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, maisha bila maarifa ni mateso. Tutafakari namna hii. Jambo la kwanza, ukosefu wa maarifa hufunika uwezo wa kutambua fursa. Kwa hiyo unapokosa maarifa, maana yake umepoteza fursa kwenye maisha yako. Na unapopoteza fursa kwenye maisha, maana yake maisha yako yanakuwa ni ya mateso sana. Mtu asiye na maarifa mara nyingi haoni mema yaliyo mbele yake. Kukosa maarifa kunafanya uone kila jambo kuwa ni gumu, hasa jambo lile lilobeba mafanikio yako. Kukosa maarifa kuna kufanya uishi maisha ya hofu. Kila kitu utachokutana nacho kwenye safari ya maisha, hofu itachukua nafasi. Kukosa maarifa kuna kufanya kupuuza au kutokusikiliza ushauri au mausia ambayo yanakufanya ufanikiwe sana kwenye maisha yako, utayapuuza. Unaposhindwa kutambua fursa, inasababisha mtu kubaki katika maisha ya mateso, maisha ya kilio. Kwa hiyo ushauri wangu, tafuta maarifa kwa gharama yako yote. Hakikisha kila jambo unakutana nalo unapata maarifa katika safari ya maisha. Vinginevyo mateso itakuwa fungu lako kwenye maisha. Kwa hiyo tafuta maarifa, uondoe vilio kwenye maisha yako. Jambo la pili, maarifa hufungua macho ya uhalisia na tumaini. Vitu hivi viwili ni muhimu sana, uhalisia na tumaini. Maarifa humsaidia mtu kutambua kuwa changamoto ni sehemu ya maisha, na changamoto sio laana. Na siku zote unapopita kwenye changamoto, kuna jambo ambalo Mungu anataka ujifunze ili uweze kukua ufikie viwango vya juu kwenye maisha. Kwa hiyo maarifa yatakusaidia unapopita kwenye changamoto ujifunze. Kwa hiyo ndani yako kutakuwa kuna utulivu, kwa sababu unajua ni sehemu ya maisha. Kila tatizo lina suluhisho. Kwa hiyo maarifa ndio yatakupa hii kitu. Kwa hiyo unapopita kwenye jambo lolote ambalo ni tatizo, unajua kuna suluhisho. Kwa hiyo inahitaji maarifa. Nikishapata tu yale maarifa, suluhisho limepatikana. Kwa hiyo kwa kutilia, kwa kufuatilia na kwa msaada wa Mungu, siku zote utaongeza maarifa, na yale maarifa yatakupa kujua nini cha kufanya kwenye maisha yako. Mafanikio huja kwa msaada wa Mungu, kwa kufanya kazi kwa bidii na sio kutumia ila. Kwa hiyo vitu vyote hivi maarifa itakupa kutambua kwamba mafanikio yanapatikana kwa msaada wa Mungu.
Na mafanikio yanapatikana kwa kufanya kazi kwa bidii. Mafanikio hayapatikani kwa kutumia hila. Lakini pia maarifa yatakusaidia kutambua kwamba kuomba msaada au kutafuta ushauri sio udhaifu, bali ni hekima. Kwa hiyo tafuta maarifa, yatakuondoa kwenye kilio na tabu kwenye safari ya maisha yako. Jambo la tatu, maarifa hutoa nuru au mwanga wa maamuzi bora. Unataka kuwa na maamuzi bora, tafuta maarifa kwanza. Mtu asiye na maarifa huwa katika giza la kutokufahamu nini cha kufanya. Hali hii husababisha maamuzi mabaya ambayo huleta mateso katika maisha. Mateso kama vile matumizi mabaya ya pesa, mahusiano yenye migogoro inayotokana na kutokujua namna ya kuwasiliana au namna ya kusameheana, kutothamini afya yako kwa kutofahamu athari ya vyakula au mitindo ya maisha unayoishi. Maarifa hutoa mwangaza, maarifa hutoa mwelekeo, maarifa hutoa uwezo wa kushinda changamoto. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze.